Ujenzi wa majumba kama hizi hapa unazoziona kwenye picha hizi. Namzungumzia si mwingine ila Robert Osodo, jana wa 11 katika familia ya watoto 12, mwanawe Ishmael Osondo pamoja na Anastasia Odongo kutoka kaunti ya Kisumu, kata ndogo ya Nyakach, alizaliwa shujaa huyu wa ujenzi. Sikilize msikilizaji wangu, iwapo haumjui ndugu huyu anayefahamika kama Robert, ni ombi langu sasa kama tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu uweze kumfuatilia ili uweze kumfahamu. Namzungumzia si mwingine ila gulamu huyu unayemtazama kwenye picha hizi. Hakika hii kazi ya mikono yake ni ya kupigiwa mfano. Akubariki sana Mungu ndugu yangu kwa ile kazi unayoifanya. Siku moja zile ndoto zako zikaweze kutimia. Nikwambia kwamba kutoka kwetu na tasnia mzima ya Sauti ya Dhahabu, sisi tunakuenzi sana, tunaitambua ile kazi unayoifanya. Mungu akufungulie milango zaidi, zile ndoto zako zikaweze kutimia. Sikilize Robert, hakika kazi yako ni ya kupigiwa mfano si tu kwenye jamii yetu, ila hata katika bara mzima la Afrika. Unapojitahidi sana kwenye kazi yako, Mungu akusaidie. Ombi letu maisha marefu, afya njema, ili zile ndoto zako zote zikaweze kutimia. Hii ni Sauti ya Dhahabu. Jina langu ni Kelvin Nyakundi. Ipo siku Afrika pamoja na dunia mzima bila shaka itafurahia kwa sababu yetu. Shukrani, kumbuka tunakupenda sana.